Bwana, samani kama nimekuchelewesha kidogo. Nilikuwa na kazi nyingine bwana nafanya hapo, kuna kampuni moja gereji waliniamini, nilikuwa kidogo nafanya ukarabati wa gari. Ulisema shida nini hapa?
Sasa ndugu yangu, toka asubuhi mpaka saa hizi mpaka nasogea tena mpaka hapa rafiki yangu.
Wewe usijali bwana, wewe tuamini muda tuliofika ili natengenezeka. Shida ni nini?
Sasa mbona unaingia wewe?
Nataka uhitaje shida nikiwa humu ili niwe naandika andika vitu vinavyotakiwa, lakini sokea naweza kaangalia hata hapa.
Sasa nini maana ya kukutumia ulichokuwa unasema tuma shida, tuma nini? Ndo madhara ya kufanya vitu online. Nimeshajielezea tena saa hizi tena unakuja unaanza upya, shida ni nini?
Nimechanga, hebu ngoja nione kwa simu. Message nani? Wewe ndo nani? Hadija. Umetuma kwamba Hadija hapa gari imepata sijui shida.
Umesema details za mwenye gari, ndo maana nikakwambia Hadija. Sasa uone hata kama mtu ni wa kiume.
Tuna nani tunatengeza magari mengi hivyo, nadhani wewe tunatutaka. Tunahitajika kila kona. Ulisema shida nini? Okay, haraka haraka tufanye haraka haraka.
Nimekwambia ipigi starter.
Haipigi starter. Okay, sawa sawa. Una simu hapo?
Simu ninayo. Sasa ningekuwa nawasiliana naye bila simu. Simu ya
Ingia nani hapo Google, ChatGPT, how to gari gani, aina gani?
Subaru.
Subaru. How to, yani how can I make it? Weka status kwa namna ambayo kwamba namna gani tunaweza tukafanya ili ku solve hilo tatizo. Si starter tu.
Kwa niulize huku au wewe ndo fundi?
Mimi ni fundi lakini online, au tuachie hiyo kazi sawa? Mimi niwapatie watu wa juu. Maana tunafanya kazi kidogo online ndio kitu watu walichotupendea. Fanya kazi online, liandike tatizo hapo, screenshot nitumie, halafu mimi nitasolve nikiwa huko huko
Sijakuelewa sasa nakutumia una solve gari liko hapa, wewe una solve vipi ukiwa huko?
online. AI.
Ndo nasema sasa hiyo AI, yani mnafanyaje kazi? Yani una
Okay, iko hivi. AI ilivyoingia Tanzania, si ndo wa kwanza kuikamata.
jamani. Sasa kukamata na kutengeneza, yani sikuelewi unajua, ehe.
Sawa. Yaani nikiwa kule kule nitaweza kuitengeneza. Kwa hiyo nachukua hii hapa picha yake naitengenezeka mfumo kama vile inaingiziwa spana huku kule.
Yeah.
Ni nyepesi sana.
Ngoja samahani, unatengeneza hapa au unasema nakutumia uone?
Nyepesi sana. Si unaona? We tuma tuma hapa, sinaiangalia hapa sina nani.
Sasa nikishatuma picha inafanyaje? Yaani picha kule wanaifanyaje picha mpaka gari lipone huko?
Kwa mfano ingekuwa ni swala la oili.
Eh.
Tunapakaza pale vioili pale pale kwenye simu. Ikishajaa pale kwenye simu na huku inakuwa imejaa. Hiyo ndo AI. Trump anatumia hiyo hiyo. Njoo rais wa Belgium anatumia hiyo hiyo. Njoo Rwanda hapa Kagame, kama unamjua Kagame na mmefanana kabisa rangi hivyo hivyo.
Sasa ndugu yangu, kwa nini mnapenda kupotezea watu muda?
Kiaje, yani sijakuelewa.
Yaani kama wewe sio fundi, hujasomea ufundi, huna utaalamu wa ufundi, kwa nini uanzishe?
Ila nataka hela ya ufundi. Kazi za kiume mimi ndo napenda, ngangali, chido chido, bido bido, kiume, kazi za kiume mimi ndo napenda.
Ndo nasemaje? Hem, tusikilizane basi kwanza. Kwa nini mmeanzisha hiyo Instagram account mnajiita kwamba sijui nini garage? Eh?
Hela hela hela, shida hela hela hela.
Ndo nakwambia sasa shida hela, una utaalamu unao, yaani issue sio hela, utaalamu unao. Kwa nini uanzishe page tu unasema tunatengeneza magari ya aina zote, sijui gari lenye changamoto hii, changamoto hii, tuwasiliane. Tunawasiliana kumbe huna ufundi wowote.
We umesikia? Sio uniamini. Sio uniamini. Niwekee hiyo hela. Alafu mimi nifanye maajabu. Sawa?
Sasa kama sikuamini hela na kuwekeje?
Yaani wewe weka hela kwa namba yangu, sawa? Alafu mimi najua naisolve. Hii tatizo dogo. Si starter.
Vifaa viko wapi? Vifaa viko wapi?
Vifaa?
Vifaa viko wapi?
Si online kaka, mambo ya mtandaoni.
Ofisi iko wapi?
Ofisi ndo mimi. Unavyosikia ulivyoona pale nimeandika sijui Mpimbwe Mpimbwe ndo mimi. Tunauza pale nyama, tunauza madodoki, tunasambaza viatu, tunatengeneza magari kama hivi. Ko ofisi ni mimi.
Ofisi ndo wewe.
Tuaminiane brother, tuaminiane. Nchi inanijua, nchi inanitambua.
Vifaa viko wapi? Vifaa viko wapi?
In my mind nakuwa najua kitu gani kinatakiwa. Mimi nachojua ni kuseti nani, kuseti bei.
Sasa hemu huo utaratibu haupo dunia nzima. Hem, soma pale.
Usiniletee utoto, vie ni Subaru Auto Service. Nini?
Unaelewa maana yake?
Mi maana ya nini? Wewe niwekee changu.
Kwamba hawa ndo wataalamu wanadili na Subaru zote. Kwanza wamespecify.
Ai. Kumbe umenichiti. Unanisaliti kwa kunibusu.
Unaniita kumbe upo garage tayari. So, yani it's like umeniona mimi sina kazi ya kufanya mjini, umeniona kama bumbuazi, umeniona sina akili timamu, si ndio?
Sasa ndio sasa haina haja ya kupanic. Mimi ningeweza
Okay, unaniwekea shilingi ngapi ili nikusamee? Unaniwekea shilingi ngapi? It's okay, mimi nitasamee. Unaniwekea shilingi ngapi? Sema.
yani nikuwekee
Yaani unaweka shilingi ngapi mwili mimi nikusamee? Unanileta hivyo jua. Nikaenda TRA pap, nikamwambia kuna mtu amenizungusha ananipeka paka garage ili nimtengenezee gari, kumbe ananizunguka. Hivyo unajua hiyo kesi ni uhaini, unapewa uhaini, unapewa kwamba ni poaching.
wewe nikikupeleka kwenye ofisi yoyote ya serikali niseme huyu ni fundi, hana ofisi, hana vifaa, sawa, hana utaalamu, hajakata sijui ni leseni wala sijui ni nini, ushanielewa? Bado tena magari hana uwezo wa kuyatengeneza. Unafikiri nani anafungwa?
Unaweza boys wanamsikiza kila mtu, si ndio? Wewe unaweza wanamsikiza kila mtu. Wewe sema, unanifanyaje, unaniwekea shilingi ngapi?
Nimekwambia soma pale.
Si ndio nasema hapo ni vyeni Subaru, hawa wanatengeza Subaru. Haya, unaniita, unanileta hadi hapa. Kwa nini usingesema kwamba usije? Wangapi nimewapoteza saizi? Muda ni mali. Dakika nilizokaa hapo unaweza kuzilipia.
Ndugu wangu, nimekwambia utaratibu. Unaona hawa wataalamu, ukiingia humo ndani kuna vifaa vyote vya Subaru, sawa? Ukiingia humo ndani sijui kama ni oili za aina zote, ushanielewa? Sijui kila kitu ambacho kinahusiana na gari unakikuta hapo, na ndio maana wenzako wanavyokuambia kwamba wana uwezo wa kufanya kutuma vitu mikoani, si kufanya vitu online, lakini ofisi ipo. Kwa hiyo sio tu unakuwa online eti umefungua ile account kwa sababu una MB za 500, unaona unaweza ukafungua account ukamuibia Mtanzania yoyote. Ofisi lazima iwepo.
Nasikia, usizanie kwamba utanichenga. Lete leseni. Ukipata hiyo hela utaniletea. Lete leseni.
Ngoja niondoke hapo. Hem, sogea.
He. Ah, nigonge. Ah, hapa mimi sitoki. Nigonge. Hey, hanijui. Nigonge.